Maneno Mheshimiwa na Ruto alisahau hivi, we will remove Ruto. You cannot kill our people, you cannot steal our farms. Hata huyu Ruto anaiba mashamba ya ADC bwana. Huyu Ruto anaiba hata Kenya Seed. Wewe ndugu, Mungu akikujalia uwe president mwezi hata Kenya Seed, mupigie huyu mzee kura zake za ugavana. Asante sana. Na kuna kijana hapa Trans Nzoia tunapendana sana, anaitwa Caleb Amisi, mumsalimie, ni rafiki yetu pia. Na huyo anaitwa Waswa. Waswa atasimama kura. Mimi ni Mkatoliki, niwekee wimbo wangu. Kazi niliulizwa nifanye, nishafanya. God bless you sir.
Asante, asante Senator. Harambee! Wanaume wameongea sana, si ndio? Faith Odhiambo. Faith, kuja mbio. Ukuja usalimia watu. Huyu mrembo alikuwa president ya mawakili wote katika taifa la Kenya. Huyu alikuwa anatetea Gen Z.
Waluhya, mmenikaribisha, mmenikaribisha. Ona hapa mnapenda wamama, mnatupeleka. Babu anasema hii ni supu, hii ni supu, na tunaikula na nini? Tunakula na nini? Harambee! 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 Leo tuko na maneno kidogo ya kusema. Ya kwanza, vile nilikuwa tukikuja huku, tuliona mimea mingi zimepandwa, lakini je, hii mahindi yetu tunapata maji? Tunapata maji kweli? Na tena gavana yetu amesema hapa ndio food basket. Komanda amesema hapa ndio food basket, lakini bila maji hatuwezi kupanda mimea. Na pia maneno ya mbolea ndio ishi ya pili, atapata, atapata. Mkuwe wapole, mkuwe wapole. Harambee! Harambee! Kitu ya muhimu ni kwamba leo tumekuja na kijana wenu Edwin Sifuna. Mliona wiki iliyopita alienda Kisumu na gavana Orengo na wakaribu waue leaders wetu. Tutakubali hiyo? Tutakubali hiyo? Pia Osotsi alikuwa huko Kisumu, mliona alijaribu kuua Osotsi, na pia jana wakasema watajaribu kuua party leader wetu. Tutakubali haya? Tutakubali haya? Na pia wakashika vijana wetu. Tunasema tawe, tunasema nini? Hakuna kushika vijana wetu. Na ya pili tunakataa, hakuna kuua viongozi wetu. Tunalinda viongozi wetu hadi tufike wapi? State House. Hadi wapi? Asanteni.
Haya, tunaendelea mheshimiwa.
Asante sana Faith. Sasa wacha tumkaribishe seneta wetu, incoming governor wa Vihiga County.
wa Vihiga County. Na nataka kusema hivi, jamii yetu mnisikize. Jana Sifuna ameumizwa sana ndani ya chama cha ODM. Ngoja ngoja kwanza, baba kuja baada ya mimi. Tulia tulia. Huyu Sifuna ameumizwa sana ndani ile chama cha ODM, na mimi na Sifuna sisi ndio maseneta wawili wa Waluhya ambao walichaguliwa na kwa Senate. Wakati walianza kumsukuma, mimi nilikataa, nikasema wakisukuma Sifuna hata mimi nitaenda. Nilienda, sikuenda. Na ile uchungu ambao Sifuna amepitia, wamemnyang'anya viti yake yote, hata mimi wameninyang'anya, wakanidhulumu mpaka wakanitumia majambazi kule Kisumu waniue. Simuliona? Muliona hiyo? Mutaunga tena chama ya ODM mkono? Hebu tufunge ODM, Uhuru, Junet Mohamed, Gladys Wanga na wale wote wanatembea na ODM. Ya pili, ngoja ngoja kwanza. Haya, ngoja ngoja kwanza. Ya pili, sisi munaona Linda Mwananchi tumejipanga, munaona viongozi Kenya mzima, na hata mheshimiwa anatembea, amesema anatembea na sisi. Mheshimiwa Khalwale anatembea na sisi na wengine wote, hata my former governor Karanga yuko hapa anatembea na sisi, atapewa nafasi aongee. Sisi tunasema hivi, sisi tutasukuma mpaka mwisho, lakini hatutaki mchanganyiko, hatutaki mchanganyiko. Chama tunaenda kuwatengenezea, tuwaletee. Sifuna ataleta chama yake, si ndio? Baada ya kuongea na hao wengine. Kwa hivyo sisi wakati huu mtu asiwaambie kwamba Linda Mwananchi iko na kana fulani, bado tunakuja. Ya mwisho tunasema hivi, Mheshimiwa Edwin Sifuna, niliangalia ile opinion poll nikaona umekaribia Ruto, imebakia 9 points peke yake. Mimi naona ikifikia Novemba Sifuna atakuwa amepita Ruto. Atakuwa amefanya nini? Sasa kwa hiyo mimi nimesikia ukisema ati utaenda kwa meza uongee na wenzako. Mimi nataka uende kwa hiyo meza, lakini uende kwa hiyo meza kama presidential candidate wa Linda Mwananchi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa wacha sasa Babu Owino akuje.
Haya, tulieni. Wapi kitu?
Mimi nimemaliza awamu ya kwanza, ninaenda kwa awamu ya pili. Nampatia Mheshimiwa Jack Wamboka awaite wabunge, akianza na Mheshimiwa Babu Owino.
Wandu wako Mlembe, nipatie salamu ya Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, Edwin Sifuna. Sasa wananchi wetu, wacha niwaambie, sisi tumeamua Edwin Sifuna ni presidential candidate. Baada ya Edwin Sifuna, kaunti ya Nairobi ni ya maana sana, na tuko hapa kuambia Waluhya wote ambao wako kaunti ya Nairobi, mnasikia watu wetu, kabila zote, Wakikuyu wote, Wakisii wote, Wakamba wote wako kaunti ya Nairobi. Sisi gavana wetu anaitwa Babu, anaitwa Babu, Babu.
Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Tunajua shida ya Mjaluo ndio shida ya Mluo. Najua shida ya Mkikuyu ndio shida ya Mkalenjin. Shida ya Mkamba ndio shida ni Mluhya akifukuzwa shule ama karo ya shule ikienda juu, mtoto wa kutoka Western vile vile karo ya shule inaendea juu kwa mtoto ambaye anatoka Central Nairobi, mtoto ambaye anatoka Rift Valley, mtoto ambaye anatoka Nyanza. Shida ya kwanza, maisha. Gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya maisha iko wapi? Shida ya pili ya Mkenya ni corruption. Ile pesa ambayo inafaa ilete mabadiliko na maendeleo, hiyo pesa inatumika vibaya, hiyo pesa inaibwa. Mtakubali hamtakubali? Mtakubali hamtakubali? Shida ya tatu, mliambiwa ya kwamba mtapewa kazi. Mko na kazi? Wewe uko na kazi hapo? Pale nyuma uko na kazi? Na pale kando uko na kazi? Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba kila mwaka tutakuwa na 1 million jobs. Lakini siku ya leo kazi muhimu ambayo serikali inapatia vijana wetu ni kazi ya kuajiri vijana kama goons. Kijana anapewa 500, kijana anapewa 1000 ili anyonge kijana mwenzake, ili auwe kijana mwenzake. Mtakubaliana na hayo? Jambo nyingine, hapa Kitale, hapa Trans Nzoia, tunajua hii county kama the basket, the bread basket ya nchi ya Kenya. Hii Kitale kuna mahindi. Mahindi ya Kitale, mahindi ya Trans Nzoia imetosha kulisha Wakenya nzima hapa nchini. Lakini ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer, fertilizer ni mchanga. Ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer na wanapewa acid. Ukiona ile fertilizer imechoma mahindi kwenye mashamba. Nilipokuwa nikikuja hapa nikaona mahindi saizi imekauka. Vijana pia mtakubaliana na hayo? Kwa hivyo tunasema hii nchi imejengwa na jasho la wakulima, lakini ukulima imeharibiwa. Hii nchi imejengwa na jasho la vijana, lakini vijana hawana ajira. Hii nchi imejengwa na jasho la wazee wetu, wafanyikazi, wafanyabiashara, lakini nchi imeharibika. Kwa hivyo tunasema 2027, kijana yote ambaye ako hapa, mama yote ambaye ako hapa, mzee yote ambaye ako hapa na ambaye ananisikiza, chukueni kura, mpige kura 2027, kisha usingoje kura ihesabiwe. Tutaenda State House tukingoja kura ikihesabiwa huko ndani. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, huyu kijana wetu Sifuna, huyu kijana wetu tutashika yeye, tutaenda na yeye mwendo, kwa sababu huyu Sifuna ni mmoja wetu. Na nyinyi mnasema nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Pale ni nani? Pale ni nani? Tutashikana na Sifuna, tukimpeleka juu, Babu Owino atakuwa gavana wa Nairobi 2027. Na tunasema.